Wananchi watukufu.
Ngoma ya kuiweka viraka katiba ya nchi iliyoidhinishwa miaka 8 iliyopita imechukua mkondo mpya.
Sisi hatuna shida na referendum. Referendum sisi tunaunga mkono. Walete mambo ya referendum.
Naibu wa Rais William Ruto akitoa kauli ambayo wengi hawakutarajia, huku awali akionekana kupinga pendekezo la kuipiga msasa katiba. Kibwagizo cha mabadiliko ya katiba kikiongozwa na kinara wa NASA Raila Odinga.
And we as ODM, we have looked at it and we've seen that there are fundamental flaws that require to be fixed.
Mtu asiseme ya kwamba baba analazimisha watu waende referendum. Sio baba analazimisha, hiyo ni maoni ya baba kama baba ya taifa.
We are amending the 20% of the constitution that was bad in 2010.
Na hapa ndipo kitendawili kilipo.
Kuna wale wanataka mzigo ipunguzwe kwa sababu punda amechoka. Kuna wengine wanataka mzigo iongezwe na vyeo iongezwe. Hiyo grupu yote waende wazungumze, wakubaliane huko. Mzigo itapunguzwa kiasi gani, mahali gani? Vyeo itaongezwa kona gani, kwa sababu gani?
Ruto na kikosi chake wakikejeli shinikizo la kura ya maamuzi, baadhi wakidai ni njama fiche ya kubuni nyadhifa kuu serikalini kuwafaidi wachache.
Wakubaliane tena tarehe ngapi wanataka hiyo kura ya maoni ifanywe, kabla ya uchaguzi ama baada ya uchaguzi, wakubaliane. Wakishakubaliana tena watueleze. Kama wale kawaida yao ni kukataa matokeo ya uchaguzi, watuambie safari hii wako tayari kukubali maoni ya wananchi ama hawako tayari.
Hatuna nafasi ya kubadilisha katiba tuongeze vyeo ili tutafutie mtu kiti ya executive prime minister.
The condition ni moja. Bora rais, naibu wa rais waite kikao ya chama cha Jubilee, twende tuketi chini pamoja, watangaze ya kwamba hakuna haja ya Big Four agenda, tuendeni kufanya siasa ya referendum, sisi tuko tayari kwenda hapo.
Situngojee jameni, miaka 5 kwanza ifike tuanze kupiga siasa ya uchaguzi huo mwingine. Sasa tufanye kazi. Au mwasemaje jameni?
Na iwapo msukumo wa kura ya maamuzi ni kupunguza mzigo wa kuifadhili serikali, kibarua cha ziada ni kuafikiana ni kaunti zipi zitakazonyolewa au ni nyadhifa zipi zitaangukiwa na shoka.
Referendum inasema kaunti zipunguzwe. Kaunti kupunguzwa ni kumaanisha Meru, Embu, Tharaka Nithi, Werobi 1 county.
Utuambie tutapunguza mzigo, tutoe nani, Kenya isaidike na nini. Lakini huwezi sema kwa kifua kwamba tutapandisha katiba ili tuongeze ofisi za juu zikuwe na prime minister, deputy prime minister na executive wengine, ndio watu wakipoteza kura pia wakuwe na pale ya kushikilia.
Let us have a non-contested referendum. Kikije kikaumana tena, kila wakati ni kuumana tu, even over referendum. The issues we can discuss and agree.
Huku mchakato wa kubuni nyadhifa mpya kuu serikalini ukishika kasi.
Wengine wanasema term yako ya mwisho, sisi wa Kenya ndio tutasema kama utaendelea ama utaendelea, ama sivyo. Rais amefanya kazi na huwezi staafu tu kienyeji namna hiyo.
Aladwa ameongea ya kwamba ati tunaendelea. Mimi nakwambia Aladwa, kuna katiba jameni. Na sisi tunaheshimu katiba. Hiyo mengine, haja yetu ni maisha ya hawa.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.